Yawezekana adui zako wamekutangazia hatari ambayo imekutia hofu na mashaka. Nataka nikutie moyo ndani, usiogope. Hata kama wametangaza ya kwamba wataharibu maisha yako, wala usiwaze hivyo. Mungu ni mwaminifu, atatumia tangazo lao hilo hilo kuhakikisha ya kwamba unatunzwa, unahifadhiwa kwa viwango vya juu na vya baraka na vya neema kubwa mno. Hao hao adui ambao wametangaza hatari juu yako ndio hao hao watakaokusaidia kufikia mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Angalia habari iliyoandikwa katika Kutoka sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 9. Kutoka sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 9. Biblia inasema hivi: Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Huyu ni Mama Musa. Mama Musa amepita kwenye kipindi ambacho anajifungua wakati watoto wanatakiwa kuuawa, na waliokuwa wanatafutwa ni watoto wa kiume, na yeye amejifungua mtoto wa kiume. Biblia inatuambia katika aya za hapo juu kwamba alijitahidi kumtunza yule mtoto kwa miezi 3, baadaye akaona haiwezekani, akaamua kumpeleka mtoni, na binti Farao, mtoto anaangukia mikononi mwa binti Farao. Ninapenda sana aya ya 9 kwa sababu binti Farao alimuita mama wa huyu mtoto, alafu anamwambia mchukue mtoto ukaninyonyeshee. Neno linalofuata ni zuri zaidi, kwa sababu nyumba ya Farao ndio iliyotangaza kuuawa kwa watoto wa kiume. Hapa mama anaambiwa, nami nitakupa mshahara wako. Kwa hiyo uadui ambao umetangazwa unaweza kuwa ndio chanzo cha wewe kulipwa, kwa sababu Mama Musa ni mtumwa ambaye hawezi kulipwa kwa namna yoyote, lakini anapata hii neema kubwa kutoka katika hali ya uadui uliotangazwa. Mahangaiko yake ya kutaka kuficha mtoto ndio yanayomletea neema. Wewe pale unapoona unapaswa kuhangaika hili na lile, endelea tu hivyo hivyo, utashangaa milango ya baraka inafunguka, neema inafunguka. Usiogope matangazo ya adui zako. Matangazo ya adui zako ndio yanaweza kuwa mtaji wako, yanaweza kuwa mshahara wako, yanaweza kuwa nguvu yako ya kuinuka, kama ambavyo imetokea kwa Mama Musa. Farao ametangaza mwenyewe ya kwamba watoto wa kiume watupwe majini, na huyo huyo ndio anakuja kumpa mshahara Mama Musa. Ninajua sio mshahara tu, kwa sababu alikuwa ananyonyesha mtoto ambaye sasa ni mtoto wa ufalme. Hata chakula alichokula ilibidi kibadilike. Aina ya ulinzi aliyokuwa analindwa lazima ulibadilika. Hapakuwa nyumbani kwake, hapakuwa vile vile tena. Lazima kuna askari tu wa kiwango fulani walitumwa watunze hiyo nyumba, kwa sababu kuna mtoto wa kifalme yuko pale amekaa hapo. Wanaokutangazia uadui wanaweza kulipia gharama kubwa sana za uendeshaji wa maisha yako. Mungu akubariki.